Hakuishia tu Mtume kuitwa Amin. Nini faida ya jina hili? Nini faida ya tabia hii katika jamii yake na hata katika jamii yetu ya sasa hivi? Mtu atakayesifika na uaminifu, Ali Khamisi mwaminifu, baada ya hapo inakuwa nini? Na kinyume chake, kama Ali Khamisi ambaye si mwaminifu, tapeli, mwizi, moja mbili tatu, baada ya hapo inakuwa nini? Tutakuwa tunabadilishana mawazo, tutazama zaidi katika Qur'ani. Sheikh Mrekwa atakuja hapa kuchokoza sifa ya uaminifu, namna ilivyojenga jamii, jamii ikawa ina ustawi kwa uaminifu. Katika uaminifu ukawa ni mtaji. Kuna wengine walipata kazi kwa uaminifu, kuna wengine walipata wake kwa uaminifu, wengine walipata uraia kwa uaminifu, wengine walipata hiki kwa uaminifu, wengine walipata wake kwa uaminifu, na wengine walipata waume kwa uaminifu. Familia ile familia ni ya watu waaminifu, nenda kaoe pale. Uko na nani? Huyo sio tapeli, ni mtu wa huyo, ni mshike huyo, usimwache. Hana michanga ya macho huyo, hakutii mchanga hata siku moja. Sheikh Mrekwa tumemweka aje achokoze, kwa kuwa ni mashehe, kwa kuwa ni walimu, tuitazame sifa ya uaminifu. Na je, ilipopotea sasa katika jamii yetu, ambapo tunasema kuna mmomonyoko wa maadili kwenye mitandao huko leo, mtu ukimpa dhamana ya cheo kwa kukosa uaminifu, lau kama utamweka chip kwenye masikio yake, halafu ukawa unamuona kila anapokwenda, unasikia kila anachosema, utasema huyu hanifai. Namna uongo, utapeli, daraja uliofikia. Na je, kutokana na hali hiyo jamii unaiona ikoje? Kuna ustawi wa kutosha? Leo ndoa kongwe ina mwaka mmoja, tena kwa kuvutana. Hao watu wanavutana huo mwaka mmoja wanaoishi huo ndoa, hakuna uaminifu. Tuko kwenye kitengo hicho cha usuluhishi. Ndoa nyingi zimevunjika, kila mmoja anakwambia hakuna uaminifu. Mume anakwambia mke wangu si mwaminifu, mke anasema mume wangu si mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu ya teknoloji imekuja kufunua, imekuja kukashifu, imekuja kufungua tabia za watu. Teknoloji ambayo ndio ile chipu nilisema, ukimweka nayo mtu kichwani kwake unamuona kila anapokwenda. Sasa leo changamoto yetu ni simu. Simu ndio ina kashifu, inafunua. Wazee wetu waliweka utaratibu kwamba mume ndani ya nyumba huruhusiwi kwenda jikoni kufunua funua. Mume huruhusiwi kuingia ndani ukaanza kufunua funua. Anayetandika kitanda mwanamke, kila kitu nyumba, chumba ni cha kwake, huruhusiwi kufunua funua vitu alivyoweka mwanamke. Ndio mafunzo ya wazee wetu. Teknoloji imekuja yenyewe imekuja kufunua, kugeuza vitanda. Matokeo yake jamii yetu inaishi kwa shida sana, kwa sababu kizazi kile si hiki.
Kizazi kile kilikubali kufumbia macho mambo. Imekuja teknoloji kufunua yale yote yaliyofunikwa na wazazi wetu. Teknoloji wala sio mtu. Na ndio maana sasa hivi mwanamke kitu cha kwanza anakimbilia simu yako ili akujue mwaminifu si mwaminifu. Sasa mtu mwaminifu anampa tu simu yake, anakaa na wewe, ndio awe ndio sekretari wake, mke wake. Kuna ugomvi katika nyumba hiyo? Kwa hiyo ni lazima watu wajue namna ya kwenda na teknoloji hii tuliyokuwa nayo. Teknoloji imekuja kutuumbua. Tusipojua kuishi na teknoloji yetu hii, hakuna ndoa. Na kama jamii isiyokuwa na ndoa, hiyo ni jamii gani? Watu wanatelekezana miaka 3, miaka 4, mke yuko kwake, mwanaume yuko kwake, miaka 3 mpaka 5. Hawa watu wanaishi vipi? Je, bado ni wafuasi wa Mtume hawa? Je, bado hawa wana maadili hawa? Mume yuko huko, bibi yuko huko, miaka 4. Uaminifu ni chombo muhimu katika kuleta ustawi wa jamii. Sasa kama mwalimu wa madrasa, tunakuomba uende ukakae na somo la uaminifu, ulitafutie mifano ya kutosha wakati unapompa mwanafunzi wako ili aone umuhimu wa uaminifu. Isiyo unapita tu katika uaminifu, wewe umefika unapita tu na kwenda. Mtume alikuwa mwaminifu, Mtume alikuwa sijui mkweli, Mtume sijui, lakini natija, athari, faida za ukweli wa Mtume uko wapi? Huelezi. Kwa hiyo athari ya yeye kumpokea Mtume, athari ya yeye kuona kwamba hizi tabia na sifa hizi zilikuwa ni tabia za kimkakati. Mtume hakuwa tu mkweli, Mtume hakuwa tu mwaminifu, alikuwa anajenga watu ambao watakaoweza kumkubali kwa yote atakayoyasema. Yeye alijikita katika uaminifu yeye mwenyewe, halafu ule uaminifu akawaitia watu wawe waaminifu, akajikita yeye kuwa mkweli yeye mwenyewe. Kuna mambo anataka kuja kusema huko baadaye ili yakubalike. Wewe utakapokuwa sio mwaminifu, ukiwa muongo, tuchukulie mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akawaambia, sikilizeni, inni rasulullah, inni rasulullah, mimi ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu alafu mimi ndio mwakilishi wake. Maelezo, maamrisho, kila kitu hakiji kwenu moja kwa moja. Mungu anawasiliana na nyinyi kupitia mimi. Haya, wewe ndio uwe tapeli, alafu unawaambia watu mimi mwakilishi wa Mungu, kwa maana kwamba maelekezo kutoka kwa Mungu yanapita kwako wewe yawafikie hao watu. Kuna mtu atakuelewa? Tuchukulie mfano mdogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alilala akaamka. Katika ile qissatul Miraj, Isra wal Miraj, ile safari yake ya kwenda mbinguni, alisema ni kwenda mpaka wingu wa saba, nikakuta hiki, nikakuta hiki huko mbinguni huko. Maneno yale hayo anasema tapeli, anayejulikana ni muongo. Kisa hiki kingelikuwepo mpaka leo na watu wanakieleza. Yaani wanakwenda kulala naye, wameshinda naye watu mpaka usiku, sio chini ya saa 2 saa 3, bado wako naye.
Alfajiri anasema mimi natoka mbingu ya saba, huko kuna arshi, nimekutana na malaika, nimekutana na Mungu huko, nimekutana na mitume, nimetoka hapa nimekwenda mpaka Jerusalem, nimetoka Jerusalem nikaenda huko juu. Kwa masaa hayo, hiyo teknolojia namna gani aliyotumia yeye? Maneno haya awe anayasema mtu asieleweka ukweli wake, nani atakubali? Lakini alisema na alikubalika, Wasadiku al-amin, kwa sababu alijenga jamii yake kwamba yeye ni mkweli, hajapata kusema uongo hata siku moja. Karne ya saba unasema umepaa mbinguni, wakati watu walikuwa hakuna teknolojia, hakuna hata helikopta zama hizo. Sasa hivi ukisema watu wanaweza kukuelewa, sema ah, kweli, kwa sababu watu wanazungumzia Mars, wanazungumzia nini hapa hapa, watu wanakwenda kwenye Jupiter, sijui vitu gani wanakwenda, wamekwenda mwezini. Leo watu wanaweza wakajaribu kwa mbali kukuelewa, lakini zama zile hakuna mtu aliyeweza kuruka zaidi ya Nabii Suleiman katika wakati wake na ile bisati. Lakini ukweli wa Mtume, uaminifu wa Mtume ndio uliofanya watu wakubali maelezo hayo na safari hiyo. Sasa sisi tusipojenga uaminifu sisi wenyewe, tukajenga ukweli, hatuwezi kuiendesha hii jamii, hatuwezi kufikia katika maadili yanayozungumzwa. Watoto wetu lazima tuwaeleze huo ukweli una faida gani na nini hasara za uongo. Mtu muongo hawezi kuajirika, kumwajiri mtu muongo. Kwa hiyo watu wanakosa kazi kwa kutokuwa kwa kweli. Ukweli ni ajira, uaminifu ni ajira, ukweli ni mtaji, uaminifu ni mtaji. Kwa hiyo watu tuko mitaani tunahangaika kwa kukosa uaminifu na kukosa ukweli. Leo ukienda kwenye mirathi, shida tupu. Ukienda kwenye wakfu, shida tupu. Vyanzo vinavyotegemewa katika kusimamia wakfu ndivyo vinavyoutapeli wao kwanza. Leo wachache sana wanaweka wakfu leo, wachache sana. Kwa nini? Kutokana na mwenendo wa wasimamizi wa wakfu walivyo. Mtu anakwenda mahakamani, anatoa ushahidi wa uongo, anabadilisha wakfu. Kwa hiyo nimetoa tu mfano mdogo. Sheikh Mwereko atakuja atazama zaidi kuwatafakarisha. Maana lengo ni kuwatafakarisha, sio kuwafundisha. Msije mkasema kwamba wale wamekwenda kutufundisha sisi. Sisi tunawatafakarisha namna ya kuiwasilisha sira, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoleta tija, Mtume alivyoweza kuibadilisha jamii ile wakati ule. Na wala sisi hatuwezi kusema tumeharibika kuliko watu wa karne ya sita walivyoharibika. Sisi hatujaharibika kiasi hicho. Kulikuwa na watu wa hovyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwabadilisha watu wale wa karne zile, pamoja na kiwango kikubwa cha uchafu waliofikia, kwa sababu ya tabia zake na maelekezo yake. Kwa hiyo mjomba wa kumkimbilia ni maisha ya Mtume Muhammad. Tukitaka jamii hii iweze kurudi, watu waishi na uhakika, waishi na ukweli. Kwa hiyo leo wewe mke wako kachukua simu, kaona kitu cha ovyo, ukamweleza ukweli, hamtagombana tena. Kama Hayo ndio maisha ya kuishi na simu sasa hivi. Tukitaka ndoa zetu zidumu, tuwe wa kweli kupitia simu zetu na matukio tunayoyafanya. Ukifanya kosa sema nimefanya kweli hili, tusameheane, muombe radhi, lakini urudi katika maadili. Baada ya hapo ndoa yako itadumu. Kwa hiyo sisi tukaona kitu cha kufanya ni kurudi kwenye sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kampeni rudisha maadili kwa jamii, mtu wa kwenda naye sambamba mguu kwa mguu ni mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo leo tumewaita hapa kwa kuwapa fikra zetu hizo, lakini tunakwenda mbali zaidi. Tunajua walimu wa madrasa mna changamoto nyingi, ila kwa bahati nzuri mmejiongeza, mmetengeneza umoja. Hapa ni mahala pa kuanzia. Hapa ni mahala pa kuanzia. Muda wa kuwa umoja mnao. Kazi ya kwanza ni kuimarisha umoja. Tuangalie umoja wenu. Kwa bahati nzuri umesajiliwa. Umoja huu tunatengenezaje mpango mkakati ili uweze kudumu na uwe ni imara, uwe na ufanisi. Hii ndio kazi ya pili ambayo sisi kama idara ya elimu na mahakama ya kadhi, kuwa mbali ya kuwa ni washauri wenu, lakini tutafanya kazi pamoja. Kazi tunayoanza na nyinyi ni kampeni Rudisha Maadili kwa Jamii. Kupitia kampeni hiyo, mbali ya somo hili la sira kulifundisha, lakini tumeona tuje tufanye mashindano ya sira. Vijana wetu tuwashindanishe baada ya kuwasomesha sira. Tufanye mashindano kama ni kichocheo cha watoto wetu kuijua na kuizingatia sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kuwafundisha, tunakwenda kwenye mashindano kuwashindanisha vijana wetu. Lakini kampeni hii tunakusudia kuizindua tarehe 3 mwezi wa 9, pale tunapoelekea katika maadhimisho ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutazindua rasmi kampeni hii, kampeni ambayo imejaa vitu vingi ndani yake mpaka kufikia huko. Kutakuwa na maonesho kuhusu sira ya mtume, watu waone. Kutakuwa na mabanda yanazungumzia sheria, yataonyesha sheria au sharia. Kutakuwa na mabanda yataonyesha stara, mavazi ya stara. Kutakuwa na mabanda yataonyesha dawa za kisunna, kwamba huyu mtume hakuja tu hivi, alikuwa amejaa katika kila sekta, na watu watakuwa wanafanya kazi ya kumweleza mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu madawa, namna gani aliisimamia jamii yake katika matibabu, katika tiba, na mengi ambayo yamepangwa kufanyika. Kwa hiyo ili mengine nije niyaseme baadaye kama itasihi, kama sijaeleweka dhana yangu, na kama nilivyotangulia kusema, usikae na neno, usikae na dukuduku, eleza, usaidie kikao hiki Katika kuendea kampeni yetu Rudisha Maadili kwa Jamii. Walimu wa madarasa halisi ya karne ya 21 wako wataalamu wa IT, na tuko tayari kusaidiana na nyinyi katika somo hilo ili tuweze kuiona teknoloji ilipofikia, tuone mitandao ya kijamii namna inaweza kuwa na faida na mitandao ya kijamii inaweza kuwa na hasara. Mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri, ndani yake kuna apps za masomo za kujielimisha. Leo umekaa tu unachukua bando la shilingi 5,000 unaliweka, wakati kuna app zile unaingia mle unajifunza vitu mbalimbali. Hesabu hujui, kuna hesabu tokea za awali unaweza ukafundishwa kupitia mtandao. Somo la balagha hulijui, ingia kwenye mtandao, wako walimu wako tayari, kuna kila kitu kwa ngazi zote. Somo la tafsiri, somo la sharia, fiqhi, kila kitabu kiko ndani ya mtandao. Wewe umekaa tu umezubaa, unakwenda kwenye TikTok, wanakuzubaisha wale wahuni. Masomo yote yamo kwenye mtandao, yote ni neema. Mtandao ni neema kwetu sisi wenyewe tu hatujui. Kila aina ya ilmu iko ndani ya mtandao, ni wewe mwenyewe tu. Sasa wewe unapokaa na mtoto wako, unapokaa na mwanafunzi wako, mwelekeze huko aitumie vizuri mitandao kwa faida, badala ya kutumia kwa hasara, kuangalia watu wameweka vitu vya ajabu mle. Jitahidi umsomeshe, akielewa atanufaika na mtandao baada ya kupata hasara. Lakini tumeona tuandae hiyo program maalum ya kuwashawishi walimu haya tunayoyazungumza leo. Kuna kipindi kitakuja hapa, kuna nafasi tumempa mtu wa mtandao, utaona atakavyowapeleka kuwaonyesha hali halisi ya kimtandao katika maisha yetu ya sasa. Mimi niishie hapa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu
Naam, naam, naam.
na mlezi wetu Sheikh Ali, na imani
Wa alaikum salam. Marhaba.
karne ya tuliyokuwa nayo walimu na maimamu, Sheikh Ali ndiyo ameshika bendera ya kwenda kutukomboa.
Kwenye semina hapa. Basi subiri nitakupigia baadaye kwa baada ya
Kwa hiyo tumwombee dua na tuwe naye karibu. Kwa bahati mzuri, na yeye katika sifa zake ni rahimu, sio fadhun, ni rahimu. Kwa hiyo ukitaka kujua nafasi hapa ni ndogo sana. Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu atuwekee ili tuweze kumtumia, atutoe kwenye hili giza la kutafuta kitu bila ya mwanga, tuwe tunatafuta vitu na mwanga. Mwenyezi Mungu akubarikie Sheikh Ali.